Bali mpenzi mfuatiliaji wa Jikubali TV, kipindi ambacho kunakuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na michezo na mengine tofauti. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Pia bonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa Jikubali TV. Hii ni J Sport na mimi ni mtangazaji wako pendwa Officer Tinginya Vasho Nyamiela. Nyuma ya kamera ni mwanangu Fatri Mwelu. Leo tuko maeneo ya Tegeta kwa Ndevu, mitaa fulani Msauzi Pamba Kale. Tumekuja kupiga story na shabiki wa Dar es Salaam Young Africa maarufu kama Kigelegele. Tumekuja kumsikiliza ana mawili matatu kuhusiana na klabu yake ya Dar es Salaam Young Africa, pia kwenye masuala ya ubingwa, sherehe zao zile, mabadiliko ya timu na vitu vingine mbalimbali utapata hapa Jikubali TV. Mimi sina majibu, majibu anayo yeye shabiki wa Yanga Kigelegele huyo hapa. Eh bwana, mambo vipi?
Yanga bingwa.
Hiyo ndo salamu ya sasa, sio?
Yanga bingwa.
Bwana, tunakutambua kama Kigelegele. Majina yako halisi ni yapi?
Yangu majina Nyambese Mwita Wambura, jina la dini Anuari Mwita Wambura almaarufu Kigelegele, jina nilolipata kutokana na staili yangu ya unogeshaji, uchangamshaji, uhamasishanaji, uburudishanaji, mnaburudishana, mnachangamka wakati wote pasina kujali mpo katika kipindi gani, mpo kwenye furaha, mpo kwenye majonzi. Na ndio maana kipindi kile tulikuwa katika majonzi, tulikuwa na hali mbaya shehe wangu bwana. Na kweli ilikuwa ni hali mbaya kwa sababu ilifikia stage tukawa tunaitwa tembeza bakuli sio nini. Nikaona kama watu wanakatakata tamaa, ndipo nilipotoa kauli ya kwamba hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, hii ni ya kwetu, pwete ya pwete, wacha ituue. Nilipiga namna hii kwamba I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe, hii ni ya kwetu, pwete ya pwete, wacha itue. I love you Yanga. Mwah. Na kweli bwana, ile kauli ikawa imewapa nguvu mashabiki wenzangu wa Yanga Africans, ikawa fikia stage ikaonekana kwamba kila shabiki akaona kwamba hivi kumbe hata nikifungwa bado hii Yanga inabaki ni kuwa ni ya kwangu. Kwa hiyo mimi ni Yanga, basi kwangu mimi nitabaki kuwa Yanga. Kwa hiyo ikawa ile kauli ikawa imewapa watu nguvu, na kweli tukaendelea kuwa na timu yetu sare mara nini, na kweli acha tuwe. Kauli ambayo ilifikia stage ikawa inanipa kama mashaka wakati mwingine kwa wenzangu wengine ambao hawaelewi nini maana ya mpira, kuta watu wanakuvimbia nini au wanakasirikia, hey, wewe utakuwa unajua matokeo wewe, haiwezekani eti wacha tuwe na kila siku tunapata matokeo mabaya, haiwezekani. Lakini nikamwambia hapana, kumbe ilikuwa ni mapito, unaona. Lakini temu hii sasa tumekuja kwenye unono wa kikosi kitamu, mambo mazuri. Ndio maana nikawaambia sasa mateso sasa basi, wacha tu enjoy, na tuna enjoy haswa, tunanenepa, tunajenga mashavu, gushavu gushavu kweli, gupua gupua kweli, gusikia gusikia hugo, guguchwa hugo. Yani mtu muda wote mwana Yanga umechangamka huko namna hii, yani unameremeta, you know what I'm saying? Ndio maana nikamwambia I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah. Na kweli tuna enjoy sasa hivi, tunanenepa, tunamwagika, tunaji nafasi kwa raha zetu, mambo yakiwa ni hivi mukide mukide, mambo ni bwa bwa wa. Ndio maana hata wasanii sasa hivi ukiwasikia wanaoimba nyimbo za Yanga unakuta ni kawimbo kweli kamenoga.
Okay, unaonekana kutrendi sana katika nyanja hizi za Tanzania na nje ya Tanzania kiujumla. Hivi unavyofanyaga hicho kitu kupiga vigelegele na hivyo virusi, wewe unajisikiaga vipi?
Mimi kwanza niseme yani mimi kwangu ni yani kwanza ya, unajua watu wanasema ati kila mtu ana starehe yake. Sasa mimi starehe yangu ndio hii. Yaani unaponiona napiga hii kelele unakuta wengine wanakuambia sasa huyu ana mapafu gani? Mbona anakuwa anapiga kelele akiingia uwanjani anapiga kelele kuanzia mwanzo wa mechi mpaka inaisha anapiga kelele kigelegele. Mbona sasa unakuta sauti haiishi? Kumbe watu hawajui kwamba hapa duniani Mwenyezi Mungu amegawa vipawa. Amegawa vipawa, you know what I'm saying?
Amegawa vipawa. Vile vipawa unaweza ukapewa karama ya ualimu, unaweza ukapewa karama ya upadri, unaweza ukapewa karama ya uchungaji, unaweza ukapewa karama ya ushehe, unaweza ukapewa karama ya ngumi, kina Matumlao, sijui kina Toa Kiduku, you know what I'm saying? Mwakinyo, mambo kama hayo. Zile ni karama mbalimbali, karama tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu amenishushia karama hii yani kaiweka ndani ya mwili wangu, kaiweka ndani ya damu yangu, ndani ya roho yangu. Kwa hiyo ninavyokuwa ninafanya hivi, mimi ninafanya yani naona nina relax, nina enjoy. Hasa ukimwangalia mwingine anasema ah, ngoja nifanye niwe na mimi niwe kama kigelegele. Kumbe usifanye uwe kama kigelegele, fanya uwe wewe kama wewe. Mwenyezi Mungu kila alichokiweka ndani yako, yeye ndiye anayesababisha kionekane kwa watu, kionekane katika jamii. Mimi nikifanya hivi mwanzo ndani mimi huwa nina relax, ninaona raha, burudani. Na ukiangalia tena sasa hivi timu langu ndio sasa hivi limekuwa nganganga, ngungungu, skankela, skankanka kweli mambo ni hivi. Kwa hiyo unajikuta ni una raha muda wote. Kwa hiyo mimi niseme yani mimi ninapofanya hivi nakuwa yani napata raha sana, nakuwa napata burudani. Sipati kero ya aina yoyote.
Okay. Bernard Morrison ameonekana kuwasumbua sana katika wakati alipokuwa kwenye timu yenu na kuwasumbua katika kesi yao, na mpaka yeye ameshinda ile kesi na kutoweka Dar es Salaam Young Africans. Sasa amerejea tena na shida ni ile ile ya utovu wa nidhamu. Kwanza unalizungumzaje hili jambo?
Muda mrefu Morrison hatuonani, kazi gani imekuleta kwangu jangwani? Karibu nikupe kiti, nieleze nini papa. Morrison kaanza kulia, oh, na kushindwa kuongea. Hata mimi nikabaki najiuliza, kujiuliza kwa nini analia. Simba wanalia, Morrison amewacha. Simba wanalia, Morrison amewacha. Mwanzoni Morrison alikuwa Jangwani, akatoka Jangwani akaenda Msimbazi, sijui wakamfanya nini na leo amerudi. Kwa nini nisimpokee mimi? Oh, fitina yako bahati yangu, aliyepanga mza kuchetua ni wetu. Fitina yako bahati yangu, aliyepanga mza kuchetua ni wetu. Wacha wewe. Unasema alifanya nini? Alitukera.
Alikuwa na utovu wa nidhamu.
Utovu wa nidhamu. Hakuna mchezaji anayejitambua hapa Afrika kama Bernard Morrison. Hakuna mchezaji anayejielewa hapa Afrika kama Bernard Morrison. Hakuna mchezaji mwenye kipaji like Morrison. Morrison amechangia Simba kufika hatua ya robo finali. Msimu ulio huo ambao ndo tumeumalizia malizia basi Bernard Morrison, ukiangalia ule unyumburikaji wake, achana na mambo yale ya kuchetua chetua na tia hasira. Bernard Morrison ni mzuri akiwa kwako. Akiwa sasa kule kwa wenzako roho inauma. Bernard Morrison kama Manara tu.
Na mama tu. Anaweza akarudi tena Simba.
No, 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 no. Kizuri cha wengi, kizuri kinapendwa na wengi. Manara. Unamwona Manara? Manara aliona uzuri, unono wa kikosi cha Yanga, aliona Yanga ndiyo kweli. Hata ukiangalia logo yake imeandikwa Young Africans from where Tanzania. Kwa hiyo kama yuko Tanzania na akaona kumbe mimi ni Tanzania, kwa nini nisiende kwa Watanzania wenzangu? Lakini huku unaambiwa utumwa sio kubebeshwa tu mizigo kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Utumwa ni pamoja na ushabiki, utumwa wa ushabiki. Unashangilia litimu halieleweki ni la wapi. Ile Simba ukiangalia logo yake hata haijielezi. Leo hii mimi nikitua hata pale nikitua pale nitue pale labda Uingereza, nitue sijui Brazil, nitue sijui Spain. Mtu akiniangalia tu hata kama Kiswahili hajui, kusoma tunajua. Anasoma hapa Young Africans, Young Africans Tanzania. Anajua kumbe hii Yanga ya Afrika, Afrika ni kubwa sehemu gani? Tanzania. Unaona mambo haya mazuri yalivyo mazuri kutoka ndani ya mea. Basi kwa hiyo Bernard Morrison akatafakari kule alikoenda, maana unajua wale wenzetu ni kwenye propaganda. Wanaishi kwa propaganda, wanajaza maneno. Unaweza ukaona labda kweli labda ni wazuri, labda kwao mambo ni buri buri, mambo kwao labda ni mazuri, kumbe ndio yose yose, hakuna lolote, hakuna nini wala nini. Na ndio maana Morrison alichokifanya akaona aende kule akaone, je, haya walioyasema ni ya kweli?
Yeye yule kule sisi tulimtuma, hebu nenda akachunguze, kwa sababu yeye alikuwa anaona unamdangia dangia. Unajua yule ni mgeni alipokuja hapa Tanzania, waliomleta Tanzania hapa ni Yanga. Kwa hiyo sisi tukamwambia we nenda kule, huku unakoona wanakupigia, unaona kama ni kuzuri zuri, hebu nenda kaona. Sisi tunakwambia, na sisi Yanga kweli upendo wetu unatoka ndani ya moyo, upo kwenye nyama, kwenye nyama ya roho, kwenye nyama ya moyo. Unaona? Yaani upendo kweli ile lia li, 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 li kabisa. Unaona? Kwa hiyo Bernard Morrison akaenda kule yale. Kweli na miaka ile yote aliyochezea pale Simba hajawahi kuinyanyasa Yanga. Hajawahi kuifunga Yanga. Lakini alipokuwa Yanga aliwatungua Simba mbele ya hayati Magufuli. Aliwatungua mkwaju wa maana, bonge la faulo, kapiga bonge la faulo. Aishi Manula hapa ananyosha nambulia patupu, chuma ndani, Simba si wanalia, Kolo hawana raha, Kolo hawana raha, wanalia machozi mwa mambo hii. Lakini alipokuwa Simba hajawahi kuifunga Yanga wala hajawahi kuperform kwenye mechi yoyote tuliokutana sisi Yanga na hao Simba au hao Simba au hao Kolo au hao wale wanafikia majina mpaka wanajiita Bata FC. Kwa hiyo tu akaangalia akaona hawa watu janja janja hawa. Sasa na Morrison alipoondoka kule, hajaondoka peke yake. Katoka yeye, kulikuwa na Larry Bwalya. Sasa Bwalya wamemwacha eti. Na maana unaweza kuniambia Bwalya mbaya. Ukiwaambia tumemuuza, mmemuuza shilingi ngapi? Acheni ujanja janja, janja janja kitu gani? Kama ni mchezaji wako umemuuza, sema tu sema. Wamemaliza mkataba. Wakasema hapa tu nani anaishi kwenye njaa? Wakaacha. Morrison kaondoka, Larry Bwalya akaondoka. Sako walikuwa unajua sisi tulikuwa tukipiga hivi. Pa, pa, ti na ti. Rose na Ouma. Sasa wachezaji wa Simba ikafikia stage sasa. Cheza uwanjani, badala acheze na timu anayoicheza nayo, anacheza na ile timu anayocheza nayo bado anacheza na Mayele. Kwa hiyo Yanga pale paka kwamba kuna timu mbili, kuna Mayele afu kuna Yanga. Kwa hiyo ikafikia ndio maana stage wakashindwa, ukishindwa kufungwa na Mayele unafungwa na Yanga. Wivu. Haya, kaondoka kama unavyosikia huko wanaendelea kupuru. Aishi Manula na ilibaki kuduchu, kuduchu, kuduchu. Kuduchu. Ulikuwa unamsikia leo angekuwa rambaramba. Na kama huamini, angalia huu msimu kama Aishi Manula ataperform katika kiwango chake kile kile. Believe me, I'm telling you from my heart. Tulishasoma sasa muda kushangilia Yanga tu.